Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho.
Uliza, kuna watu huangalia sinema chafu. Sijui kama kuna sinema zisizokuwa chafu. Hutofautiana, hizi ni chafu sana na hizi, na ziloharibu sana jamii ni hizi sinema. Tutake tusitake, ziloharibu sana jamii kuliko kutengeza ni hizi sinema, haswa hizi za kisasa. Maana za kisasa kwanza hakuna zikose, hizi za kawaida tu hazikosi uchafu. Wewe angalia ile picha yake tu ya yu hayo ya ndani, sisi iko iye hichi nkilowekwa mbembeni, hawa akilowekwa ndani ndani. Sasa kuangalia hizi picha chafu, picha za ngono, hukumu yake ni nini? Hukumu yake ni maasia. Lakini hatuwezi kumwambia huyu mtu amezini, ila ikiwa atajishikashika na yeye mwenyewe tutamwambia amezini kwa kutumia mwili wake. Kwa hiyo hufai ndio pale katika masala wale waulizao, hufaa mtu video call, hufaa. Kwa hiyo hata akijimalizia amalizie, lakini asijishikeshike. Maanake wewe hufai kujishika wewe mwenyewe bwana. Yaani mtu akae ajishikeshike humwaza mkewe, amuwaze bila kujishika, mshike yeye, usijishike wewe. Sasa wewe nimekuwa mke wako, wewe uishika wewe, wewe ulikuwa ushikwe na mkeo. Sasa wewe ukishika wewe, sasa hiyo mikono yako imekuwa mke wako. Ama mke wako kukushika na kushika atakavyo, na wewe kumshika mke wako mshike utakavyo, mshike miguu kitwa tini, miguu yu, shauri yako, hamkukatazwa. Lakini kujishika wewe haifai. Sasa kuangalia kule ni jambo baya, na ubaya zaidi ni kwamba huondosha nuru ya imani, hupunguza nuru ya imani. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia, an-nadharu, kutazama, sahmun masmumun min sihami al-iblis al-marjum. Kule kutazama haramu ni chembe cha ibilisi, tena kilokuwa na sumu, ibilisi alofukuzwa katika rehema ya Mwenyezi Mungu. Yani ni chembe chenye sumu. Sasa wewe fikiria wenyewe, chembe kikiwa na sumu kikikupata hukufanya nini? Hukumaliza, hukuua manake. Mtume swalla sallam aendelea katika hadithi yasema, yaqulu Allahu tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu asema, faman tarakaha, mwenye kuata kule kutazama, makhafatan minni, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu, Mwenyezi Mungu humpa badali imanan halawatan, imanan yajidu halawatahu fi qalbihi. Mungu hukupa imani, imani ile ukaihisi utamu wa ile ibada ulioifanya katika moyo wako. Wajua kuna ibada nyingine, wewe siku nyingine wewe mwenyewe kila mmoja ajua. Kuna siku wallahi ukiswali ukitoka utaona leo kweli nimeswali. Saumu ya leo si masala saumu ya leo kali nilikuwa hata kuinua mguu siwezi. Lakini wahisi leo katika hii saumu yako ikiwa kuna Lailatul Qadri hupita kwenye kumi la kwanza, basi imepita leo. Au haikutokea sengine namna hiyo? Sengine umekaa mahala wewe waomba Mungu ukaona mwili wa kwenda zimbimbi, ukaona leo dua hii ni chembe cha waamu subo. Umenifahamu? Sasa we huyui kwa nini ukahisi hiyo? Kumbe uliata kutazama haramu. Mwenyezi Mungu ametukua ahadi, ukiata hukubadilishia ukapata utamu wa imani katika moja katika ibada uifanyao, ukapata utamu kwa ajili ya kule kuata kutazama. Haifai, ni kitu kibaya sana. Haifai kutizama, Na kuelezea ndo mbaya zaidi. Ambia bwana, oe vipi mimi bwana naoa bwana, nifanye vipi mke wangu aone raha? Mwambie fanya vile utakavyo wewe. Usimuigize kwanza mtu. Utakwenda ushindwe. Usipeleke gari umwonavyo mtu, peleka wewe upelekavyo wewe gari. Waila utatia, ukimwona yeye aweza kutia gea hapa, yua mimi ya pili nitachenji pale. Wewe pale wataka kuchenji ya gari imeshana kuzima. Kila mmoja ana timing yake. Baba, gari ni ile ile lakini kila mmoja timing ni yake. Kwa hiyo wewe wako ni mke na wake ni mke, usiwe na haja kutukua maalumati kwa mwingine. Utakwenda kuvunda gearbox ya watu kwa kutaka kuigiza. Hutofautiana uendeshaji pia, au sio? Kiwa umeelewa umeelewa. Kwa hiyo ni kitu kibaya sana. Kitu kibaya sana. Ni haramu. Bali wanazuoni watuambia ni haramu hata kuangalia ukuta kwa kuutamani au kumwangalia hayawani. Maanake kuna wengine wapenda akiona hayawani punda amepandana, yeye ataketi sasa hapo, hiyo ndio fursa yake, aangalie, aanze kuwaza na yeye, la haula, kwani wewe punda? Haifai, makosa. Naam.